Shamaliza sala tunaingia kwenye maombi. Kwa hiyo mimi nitakachokuwa naongea katika sala nakuwa nakupitisha. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako,
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako,
mimi niliye mwenye dhambi,
mimi niliye mwenye dhambi,
ninaungama na kutubu dhambi zangu.
ninaungama na kutubu dhambi zangu.
Huenda Bwana nilikwenda kinyume na mapenzi yako,
Huenda Bwana nilikwenda kinyume na mapenzi yako,
maana mimi ni mwanadamu niliyeumbwa kwa mfano wako,
maana mimi ni mwanadamu niliyeumbwa kwa mfano wako.
niliumbwa na mwili wa kuweza kutenda dhambi,
Niliumbwa na mwili wa kuweza kutenda dhambi,
niliumbwa na mawazo ambayo ni ya kibinadamu.
niliumbwa na mawazo ambayo ni ya kibinadamu.
Ninaomba Mungu wangu unisamehe na kunisafisha dhambi zangu,
Naomba Mungu wangu unisamehe na kunisafisha dhambi zangu,
kwa sababu umeniona niko tayari kuungana na madhabahu yako.
kwa sababu umeniona niko tayari kuungama na madhabahu yako.
E Mungu wa rehema, e Mungu wa upendo, naomba Bwana unifunike kwa damu yako
Ee Mungu wa rehema, Ee Mungu wa upendo, naomba Bwana unifunike kwa damu yako
na kunifanya kuwa kiumbe kipya katika maisha yangu
na kunifanya kuwa kiumbe kipya katika maisha yangu,
na kunifungulia njia ambazo Bwana zilizokuwa zimefungwa
na kunifungulia njia ambazo zimekuwa zimefungwa,
na kunifanya Bwana kuwa ni mwenye haki mbele za watu
na kunifanya Bwana kuwa mwenye haki mbele za watu,
na kunifanya Bwana kuwa mtu wa watu.
na kunifanya Bwana kuwa mtu wa watu.
Na kushukuru Mungu wa Nabii Samson,
Nakushukuru Mungu wa Nabii Samson,
na kushukuru kwa maana Bwana utanishukia mchana wa leo,
nakushukuru Bwana kwa sababu utanishukia mchana wa leo.
na kushukuru kwa maana Mungu hutoniacha nikapotee mchana wa leo.
Nakushukuru Mungu kwa sababu hutoniacha kwa mchana wa leo.
Sifa na utukufu ninakupa Mungu wangu.
Sifa na utukufu ninakupa Mungu wangu.
Asante kwa maana Bwana kupitia mtumishi wako nitakuwa nimekombolewa.
Asante kwa maana kupitia mtumishi wako nitakuwa nimeokolewa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, nipe mkono wako. Wewe ni Mungu mwenye uweza na mamlaka. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo, Mungu unayeitwa na kuitika. Mchana wa leo Bwana nakukabidhi mtumishi wako huyu mikononi mwako, maana wewe ni Mungu ambaye ni Alfa na Omega. Wewe ni Mungu ambaye ni mwanzo na mwisho. Jehova, sina jambo lingine la kuweza kuongea. Wewe uliyemuona huyu Bwana, wewe uliyemuona katika yote ambayo Mungu yaliyokwenda kupitika siku za nyuma, wewe ni Mungu ambaye Bwana unayekwenda kusema na watu wako. Jehova, unakwenda kumwaga ile spirit yako sasa ya kwenda kumsafisha na kumtoa kule alikokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Yes, thank you Jesus. Nakwenda kuleta ule ukombozi sasa Bwana, ambao uliahidi kwamba yeyote atakayewekewa mikono utamtoa katika shimo la mauti, shimo la dhambi. I command the spirit in the name of Jesus name. Kwa jina la Yesu akatoke katika spirit ya maovu ya mauti. Bwana, ukaingiza spirit yako ya Roho Mtakatifu. Ninakwenda kugusa paji la uso wako, nikaenda Bwana kuziseta zile ila za yule mwovu shetani ambazo zilikuwa zimeagizwa katika spirit ya kichwa hichi, zile fahamu ambazo Bwana zingeweza kumpoteza katika jina la Yesu, na kuzing'oa na kutia pando mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Jehova, ninakusihi Jehova, naomba utakaso wako. Jehova, naomba Mungu koje kaonekane. Jehova, naomba Bwana uje Mungu useme nasi Bwana. Jehova, naomba Bwana uje useme naye Bwana usiku wa leo, uende kumwonyesha kwamba Mungu wewe ni Mungu unaitwa na kuitika, unayesema na watu wako, na kuja Bwana kushuhudia yale makuu ambayo Mungu utakwenda kumtendea na kwenda kufungua njia za baraka zote za biashara yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Maana Bwana namkabidhi mikononi mwako kama jinsi Mungu ilivyo ada na kama jinsi Bwana ulivyohitaji kwamba mtumishi huyu Bwana sasa awe mtumishi wako. Bwana sasa aende kutubu na kwenda Mungu kukurejea katika haki na kweli. In the name of Jesus name. Yes, I command the spirit in the name of Jesus name. I command the fire in the name of Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Bwana, maana sasa utakaso wako unashuka juu yake mara moja. Asante Bwana, maana utakaso wako unakwenda kumfanya kuwa kiumbe kipya. Ninapoambukiza spiriti za mikono yangu juu yake na kwenda kuachilia upako wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Thank you Jesus. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo.
Wewe ni Mungu unayekwenda kuwafungua watu wako. Wewe ni Mungu unayekwenda kusema na watu wako. Wewe ni Mungu unayekwenda Bwana kuwaita watu wako watoke kwenye dhambi na kuja kwenye mema. Asante Mungu wangu, maana Bwana utakwenda kuonekana. Asante Mungu wangu, maana Bwana utakwenda kukaa juu yake. Asante Mungu wangu, maana Mungu utakwenda kumfungua, kwenda kufungua kila njia Bwana zilizokuwa zimefungwa na wanadamu. Kwa jina la Yesu, mapando mabaya ya wanadamu, maneno mabaya yasiyostahili, na kwenda kuyang'oa na kuyakataa kwa jina la Yesu kuanzia leo, yakafutike mbali, yakafutike mbali. Damu yako Yesu Kristo Bwana iliyomwagika msalabani ikasimame juu yake na kumuosha. Damu yako Bwana iliyomwagika msalabani ikasimame juu yako Bwana na kumtakasa. Oh Bwana, ninakataa zile nguvu za yule mwovu Ibilisi za maneno, mapando mabaya ya watu, maneno mabaya ya mama, maneno mabaya ya watu wengineo, iwe ndugu, iwe jamaa na marafiki, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwenda kuyatenga mbali naye kwa jina la Yesu. I say thank you Jesus. Nasema asante Bwana. Asante Yesu, maana wewe ni kimbilio. Asante Yesu, maana wewe ni ngome na msaada. Utakwenda Bwana kumfanya binti huyu kuwa kiumbe kipya. Utakwenda Bwana kumtengeneza binti huyu katika spirit ya kipekee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, thank you Jesus. Asante Bwana, maana Mungu wewe ni kimbilio, ngome na msaada. Utakwenda kutenda kazi Bwana. Utakwenda kutenda kazi Bwana. Na achia mishale ya yule mwovu shetani kwa jina la Yesu ikatoweke mbali. Na achia nguvu zako zikaipanchi mishale ya shetani kwa jina la Yesu. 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 I command the spirit. Oh, Mungu wangu, nguvu zako sasa zije Bwana zikashuke juu yake kuanzia sasa. Kuanzia sasa zikafungua kila nyanja na kila huduma ambayo iliyoko ndani yake, zikafungue kila karama ambayo iko ndani yake Bwana, zikafungua mikono yake kupokea pesa kuanzia sasa, ili Bwana rejesha madhabahuni kwako katika roho na kweli. Asante Yesu, maana Bwana nakuona, naona Mungu unakwenda kufanya njia sasa, nakwenda kufungua njia pasipokuwa na njia, unakwenda kuitengeneza njia juu yake. Thank you Jesus. Yes, nguvu zako Bwana sasa zikashuka ndani yake. Mungu wangu, nguvu zako Bwana zikawe juu yake. Mungu wangu, ukatende makuu, ukatende miujiza. Bwana wangu, ukaseme naye kwa aina ya kipekee. Mungu wangu, ukafungua njia za vipato vya pesa, ukafungua njia za vipato mbalimbali. Bwana, miradi yake ikasonge mbele kwa jina la Yesu. Ele Mungu akukumbuke na mconnect na madhabahu yako Bwana. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wa Samson, Mungu wangu, Mungu wa Samson, mnadhiri wako, na mconnect na madhabahu yako kwa jina lako Yesu Kristo. Damu yako, ile roho yako Bwana uliyoiweka ndani yangu ikamwagika juu yake kuanzia leo na kuendelea. Mungu wangu, ikamsababishia connect na watu wengi na kuingiza kipato cha pesa na kuikumbuka madhabahu yako katika jina lako Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Thank you Jesus. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na utukufu wa Mungu Baba na uhitaji juu yako Bwana, juu ya mwana wako, uje Mungu ukashuke kwetu katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Fuatisha maneno yangu haya ambayo ni ya lugha tofauti. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen.